Ya, mimi napatikana Kibugumo Mzamaoni stendi, kanisa la Valley of Life Ministry International ambayo lipo Kigamboni.
Okay. Mm.
Namba zangu ni 0715 832 005.
Okay.
Tarudia 0715 832 005. Kwenye social media napatikana zote, ni YouTube, iwe ni Facebook, iwe ni Instagram, ni Pst.Robert Mbelwa.
Okay, sawa. Basi kwa wewe ambao unauliza swali, karibu sana. Anasema mimi naitwa Fatuma kutokea Mbezi. Anasema kweli nimeolewa na tulikuwa wanawake wawili. Anasema mimi ni mke mdogo. Anasema katika ndoa nimevumilia ndani ya miaka 10. Katika miaka hiyo yote anasema hivi, nilifurahia ndoa pale mwanzoni tu, lakini mbeleni alianza kubadilika na kuanza kuwa mtu fulani hivi wa tofauti. Anasema nimemvumilia, nimeshindwa, nimeomba talaka. Anasema hivi, je, ni makosa? Haya, pasta atakujibu. Pasta atakujibu. Anasema nimefurahi sana kumsikia mtumishi wa Mungu, Mungu ambariki sana. Haya, anasema kwa majina yangu naitwa Frenki Kapinga. Anasema natamani sana kujua kutambulisha mchumba. Amtambulisheje? Pasta.
Soma Judy, soma pasta huyu hapa, kamjibu private.
Pasta, mtu akitaka kumtambulisha mchumba anamtambulisheje?
Mm.
Utajibu pia hilo na lile la kwanza ambaye ameomba talaka.
Alright.
Wewe anasema Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi naitwa Mark kutokea Dar es Salaam. Anasema hivi, nakumbuka siku ambayo kwenye maisha yangu haikuwa nzuri sana.
Mm.
Okay, asante kwa meseji yako. Hapa anasema mimi natamani kujua, je, kwa mfano kila siku ananipiga nikiomba talaka ama nikiondoka nimefanya kosa? Anaitwa Mama Angel kutokea Manzese huyo. Huyo hapa anasema mimi naitwa Johnny. Anasema siku zote kwenye maisha yangu nimetamani sana kupata mke mwema lakini nimekuwa sipati. Pasta, nitumie mbinu gani? Haya, anatamani pasta umpe mbinu. Tuanze kwanza na huyu ambaye amekaa miaka 10 kwenye ndoa, amevumilia mengi, lakini sasa imefika point amechoka na nataka kuomba talaka au ameomba talaka yake. Huyu anakosea, anauliza.
Kama nimemsikia vizuri, anazungumzia kwamba yeye ni mke wa pili.
Yes.
Yeye ni Fatuma naitwa.
Sasa ushauri mzuri naweza kumpa ni kwamba aende kwa viongozi wake wa dini, watamsaidia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na huyu ambaye anataka kujua nani za kuweza kuchumbia, hatua
Nini? Hatua za kusudia.
za kuchumbia anamtambulisheje?
Mchumba kumtambulisha, hata mimi nataka hizo.
Hata ajui yani anamtambulisheje.
Hata mimi zinanihusu hizo pasta.
Sasa kutambulisha ni kitu ambacho ni personal, yani kitu ambacho ni binafsi, hakina formula, yani
Okay. Okay, yeah.
Ah.
hakina nani, hakina utaratibu rasmi.
Utaratibu rasmi.
Inategemea wewe mwenyewe, inategemea dini yako, inategemea
Traditional tribes.
Mila zao na desturi,
mila yako, inategemea familia, inategemea hamna nani, hamna format.
hamna fomati moja yani.
Okay. Sawa. Lakini huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, nimekuwa nikipigwa sana.
Pole pole.
Sasa nikiondoka nitakuwa nakosea?
Nimezungumzia leo kwamba kuna vitu viwili, kuna vitu vinne ambavyo vinaweza kusababisha ndoa ivunjike au talaka, yani Mungu anaruhusu.
Mm.
Si mpango wa Mungu mkamilifu, lakini nimesema kwamba kuna mpango ambao Mungu anaruhusu.
Mm.
Nimesema ya kwanza ni kama mume au mke ni abusive, yani ana matumizi mabaya ya ndoa, ni pamoja na kukupiga.
Mm. Yep.
Kupigwa si agano la ndoa. Ndoa imetengenezwa kwa ajili ya kuifurahia, imetengenezwa kwa ajili ya kuwa na amani na utulivu.
Amani, upendo.
Sasa huyo anavunja agano.
Mm.
Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe tu unapigwa namna gani. Kama unapigwa vibao vitu vya kawaida ambavyo ni kama kufukuza mbu, unaweza kuvumilia vizuri. Lakini amekupiga leo kang'oa jino, amekupiga kesho katoa jicho, amekupiga kesho amevunja mfupa, kakupiga kesho
Kakukata nywele. Yes.
Mm.
figo ime nani.
Imefeli
Uamuzi ni wa kwako sasa, yani maisha ni uchaguzi.
kabisa.
Kabisa kabisa.
Ukiona unaweza ukavumilia mpaka akuue, vumilia.
Haya,
Ah.
Ukiona sasa amefikia kiwango ambacho akivumiliki, kwa hiyo
ukiona uwezi.
Move on.
uchaguzi ni wewe mwenyewe binafsi, ambaye mimi tu nafundisha ni wakati gani unaweza ukavunja
Mm. Yeah. Mm.
Agano.
agano la ndoa.
Kabisa. Yeah.
Sasa uamuzi, mimi siwezi kuambia kwamba umepigwa sana jicho limetoka. Labda unayo neema ya kuvumilia na labda uko mbeleni unaweza hata jicho likarudi.
Likapona.
Kwa hiyo uamuzi unakuwa kwa binafsi.
Lakini pia okay.
Pasta, kuna makabila ambayo kama Wakuria wanasema Lazima ni kabila ambalo nalifahamu sasa, sijajua, sina uhakika kwa kwamba lazima akipigwa anafurahia, labda ndio maagano yao.
Mm.
Sasa kama labda kama ndoa haina maagano formula, kuna yale makubaliano. Na pia nitaka kujua haya maneno ambayo tunaambiwaga tuseme yameandikwa, yani sio maneno yangu, ni maneno ambayo nawekewa mdomoni.
Mm. Okay.
Utampokea Teddy? Nitampokea. Awe nani? Awe nani? Ndiyo, ndiyo. Sasa inakuwaje hapa? Kwa sababu haya maneno tunasomewa na ukimaliza hapo pasta anakwambia tayari mpe cheti chake.
Tena yani kuna namna fulani watu wanakuangalia kama ndo imeisha hiyo, yani we ndo basi tena, yani ndo hapo umefika,
Ndio imeisha.
Okay.
umejicommit.
Inakuwa hivyo kwa sababu tumesema kwamba ndoa ni taasisi ya kiroho,
Inakuwa hivyo hivyo.
Okay.
na tumesema kwamba ndoa ni agano. Namba moja ni agano kati ya mume na mke, na mbili ni agano kati ya hao wanandoa na Mungu.
Mm. Yes. Na Mungu. Mm.
Sasa Mungu ndio alitakiwa awepo pale kuwafungisha hiyo ndoa.
Okay. Ndoa hayupo.
Sasa Mungu hayupo kuwafungisha. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anamwakilisha Mungu, ambaye ndio mtumishi wa Mungu.
Mm. Okay.
Sasa kazi ya mtumishi wa Mungu inatakiwa apate kutoka kwenye
Neno.
Neno.
maandiko.
Yes.
Agano zuri ni kwamba mimi fulani fulani namwacha baba yangu na mama yangu, ninaambatana na wewe kuwa mwili mmoja kuanzia leo.
Mhm. Mm. Mm. Yes.
Hilo ni andiko Mwanzo 2:24.
Yes. Mm.
Sawa.
Kuanzia leo tutakuwa ni mwili mmoja.
Moja.
Moja.
Lakini sio roho.
Hiyo katika raha, katika shida, kwenye maandiko alimo.
Mm.
No.
Ila ninalo vile vile mimi nalo agano la sasa la Mungu.
Mm.
Hiyo ni agano la mume na mke.
Mm. Mhm.
Kuna agano sasa la Mungu na wanadamu ambalo ni kutoka Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14.
Mhm. Mm.
Okay.
Mkikubali haya maagizo ninayowapa leo
Mm. Mm.
Mm.
na kuyafanya, yani maagizo ninayowapa leo ya agano la ndoa na kuyafanya, baraka hizi zote zitafuatana kwenu.
Mm. Mm. Nanyi.
Mtabarikiwa mashambani, mtabarikiwa uzao, mtabarikiwa kazi ya mikono.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo mimi natumia maandiko mawili kufungisha ndoa. La kwanza ni Mwanzo 2:24, la pili ni Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, kwamba mkikubali kutii ili agano la ndoa
Mm.
Mm.
ambalo leo mnaingia, baraka hizi zote zitafuatana nanyi kwenye ndoa yenu.
Mm.
Itakuwa kwenye kazi, iwe kwenye afya, iwe kwenye watoto. Kwenye ile agano la Kumbukumbu la Torati inazungumzia baraka za kazi, baraka za mwili, baraka za uzao.
Yes.
Okay. Sasa pasta, katika hilo agano pia ambalo ni common tulilolizoea, huwa kuna ile kauli pia kwamba nitaambatana na wewe tu na wengine wote kuwaepuka. Hilo na lenyewe ni la Biblia, ni agano ambalo ni la kimungu au ni watu wametengeneza? Na kama ni la kimungu, alafu itokee sasa mtu let's say amecheat au amesaliti, alafu mtu umvumilie wakati ni agano la kimungu na akili kabisa kwamba ataambatana na wewe tu na wengine kuwaepuka, hiyo inakuwa imekaaje?
Sasa unapovunja agano la Mungu, sio kwamba consequence ni papo kwa papo. Mungu ni Mungu wa rehema.
Okay.
Hata sisi mchungaji nani, tunafanya makosa mengi.
Mm.
Yes.
Ndio.
Mchungaji kuto kuomba ni kosa, au
Mm.
Ndio.
kwenda na ujumbe kusema leo Mungu amesema wakati sio ujumbe wa Mungu, ni wa kwako, ni makosa.
Mm.
Ndio maana kuna nafasi ya toba
Yes.
Mhm.
na msamaha. Sio kwamba kila mtu anafanya kosa una hata Mungu afanye hivyo.
Mm.
Tunafanya makosa muda mrefu sana,
Kabisa.
Mm.
Mm.
lakini iko siku sasa Mungu anakuwa amechoka. Iko siku ya hukumu. Amekuonya kimaandiko, amekutumia mtumishi wa Mungu, amekuja kwenye ndoto, amekuja kwenye maono, amekuja kwa
Yes.
Mm.
njia zote, bado wewe ni mgumu.
Mbishi.
Bishi.
Ndio sasa anaweka nini?
Chuma za shida.
Hukumu. Kwa hiyo hatusemi kwamba ukimkamata mume wako amecheat leo nani, akikupiga kofi leo
Hapo. Yeah. Eh.
talaka.
Eh.
Hapana, sio hivyo.
Okay.
Nimesema ikiwa ni tabia,
Mm.
Mm.
na ni tabia ambayo inakuathiri, inakuathiri kiroho, inakuathiri kiakili, inakuathiri kimwili,
Mm.
Mm.
inakuathiri kiuchumi, inakuathiri kwenye maeneo yote. Kwa nini ufe kwa jina la ndoa?
Sasa okay. Pastor, lakini pia ili agano ambalo sasa limekuwa likitumika sana kuungamanisha ndoa nyingi, ambalo ndilo na, yani naamini kuna watu wanasikiza hapa wanasema mbona na sisi tuliungamanishwa kwa hilo hilo ambalo ndio liko common. Sasa hawa ambao tayari wameingia kwenye ndoa kwa agano hilo hilo kwamba mimi namwacha nani na naambatana na wewe katika shida, katika raha, katika nini, hawa tunawasaidiaje?
Magonjwa, mauti.
Tayari agano hilo hilo lililotumika.
Maneno ni mengi.
Cha kwanza tuelewe Siko hapa kwa ajili ya kujaribu kuvunja au kuzungumza nani za dini zingine wanazofanya, ili watu wasije kunielewa vibaya.
Mm. Kabisa, yeah. Mm.
Mimi tu niko hapa kwa ajili ya kutetea neno la Mungu.
Yes.
Kabisa.
Okay.
Kinachotokea ni kwamba unapokuwa umegundua kwamba kuna makosa fulani yalifanyika, labda uliingia kwenye agano la ndoa kwa njia ambayo sio sahihi, kuna
Sio sawa.
Ndio.
kitu kinaitwa kuweka wakfu, kuweka ndoa yako wakfu.
Okay.
Unaweza kwenda kwenye madhabahu ambayo inaweza ikawafanyia tena vile viapo kwa upya ili kuvunja lile agano la kwanza ambayo kumelifanya.
Mm. Mm-hmm.
Kumbuka ya kwamba tunafungwa na maneno ya vinywa vyetu.
Ya vinywa vyetu. Yes.
Kama ulikuwa mmesema katika raha, katika shida, tayari hiyo ndoa mmefungulia mlango wa raha na shida.
Mm. Yes.
Shetani anakuwa ana ruhusa ya kuingia kwenye hiyo nani ndoa, kwa sababu na yeye siku ile
Mm. Mlimpa
Tayari amekaribishwa.
agano lilikuwepo. Mungu wetu ni Mungu wa raha peke yake, sio Mungu wa shida.
Yeah.
Njooni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Nami
Nimekuja ili muweze kuwa na uzima tena muwe nao tele.
Tena.
Siku hiyo ambapo wataniambia sema katika shida nikanyamaza.
Kuna namna ya kuokoka tena. Unajua, ndio maana tunasema neno la Mungu hili Bwana kila siku ni jipya. Yaani hakuna point utafika point useme kwamba nimemuelewa Mungu.
Yeah. Yeah.
Haipo.
Haipo. So
Ndio maana nilikuwa naambia kwamba hata mimi nilikuwa na mtazamo fulani
yeah.
Ndio.
ambao leo baada ya kuingia kwenye maandiko mtazamo huo umevunjwa.
Yeah.
Kikubwa tu ambacho mimi nikikutana na maandiko kubadilika huo ni ghafla.
Yeah. Yeah.
Mm.
Okay.
Pastor Mbelwa, tumekuelewa vizuri, nafikiri pia watu watakuwa wamekuelewa zaidi. Kuna ambao wanaomba mawasiliano yako na wanatamani zaidi kuweza kukupata. Pia tumeona hicho kitabu ni cha nini umekuja nacho?
Hiki kinaitwa Thawabu 28 za kufunga na kuomba.
Okay.
Za kufunga na kuomba. Okay, sawa.
Thawabu 28.
Kinapatikana pia.
Kinapatikana ya
Okay, kinaitwa
Okay. Thawabu 20.
28 Rewards of Prayer and Fasting.
All right.
Okay.
Sawa sawa.
Pastor, hebu tuambie tena wanakupataje ili ambao wanatamani kupata namba zako, maana kuna mmoja hapa ametuma message yake amesema kwamba yeye yani ameolewa juzi tu, hana hata mwezi, lakini tayari ameanza kuona tabia za tofauti kwa mume wake, yani anachepuka na nini na vitu kama sasa, anajiuliza kwamba yani alikuwa bado tu akili yake haijatulia, yani kuona kwamba nimemchagua huyu au bado, yani hivyo kwa anatamani sana, afu kaolewa, yani ndoa bado mbichi kabisa, anahitaji msaada ili ajue moja.
Lakini naisimamia.
Yes, anahitaji ajue moja kwamba atoke au abaki.
Mtu
Kwa hiyo anatamani sana kupata namba zako na aweze kujua kuhusiana na hilo, lakini pia social media.
Okay, namba zao kwa kupatikana napatikana Kibugumo Mzamoni stendi, ndio mahali ambapo huduma yangu ilipo Kigamboni.
Okay.
Kanisa ni Valley of Life Ministries International. Kwa social media, YouTube, Instagram na Facebook napatikana kwa Pst.Robert Mbelwa.
Ndio.
Ukiandika tu Pst.Robert Mbelwa umenipata. Kwa namba za simu ni 0715 832 005, 0715 832 005.
Okay, Pastor, sisi tunakushukuru sana kwa yule ambaye anatamani kuweza kujua mengi, nafikiri atakutafuta kwa kuweza kufahamu mengine mengi. Sisi tunasema asante kwa kufika.
Nashukuru sana.
Okay.
Nashukuru sana.
Tukukumbushe tu msikilizaji.